Ziara katika hospitali ya umma ya Mbagathi inadhihirisha hali itakavyokuwa endapo mgomo wa wauguzi utaanza rasmi hapo kesho. Wagonjwa wakionekana kutoelewa sehemu ya kupata huduma, huku wauguzi walioko kazini wakiwa wachache. Ni kutokana na ilani ya tarehe 23 mwezi Mei iliyotolewa na wauguzi waliotaka serikali kuidhinisha makubaliano ya mkataba wao wa mwaka 2013 wa kubatilisha makubaliano ya kwanza na kuidhinisha wa pili uliokuwa na mshahara tofauti. Sasa wauguzi wanatishia kuweka chini suhula zao za kazi usiku wa kuamkia kesho. Hata hivyo, baraza la magavana ladai kuipokea barua hiyo tarehe 2 Juni na kuagiza kuwa watafuatilia kupitia tume ya kuratibu mishahara ili kuweka bayana makubaliano yao. Kukiwa na wauguzi 25,000 nchini, mgomo unaonukia huenda ukaathiri sekta ya afya na huduma zinazotolewa katika hospitali za umma na hata zahanati. Barua nyingine ilitumwa kwa tume hiyo ya kuratibu mishahara, ila kutokuwa na mraba wa kuonyesha kuwa tume hiyo imeipokea barua yenyewe iliyotaka jawabu kutoka kwa SRC iwapo watakubaliana na matakwa ya wauguzi au la. Kulingana na wauguzi, wanachotaka tu ni kulipwa kwa marupurupu ya huduma kama walivyokubaliana katika mkataba wao wa mwaka 2013, wakidai kulipwa pesa hizo mwezi wa Januari tu. Endapo mwafaka hautaafikiwa, hospitali za umma na zahanati zitakuwa hazina huduma, huku wauguzi wote walio chini ya muungano wa wauguzi nchini KNUN watashiriki katika mgomo huo. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.